Suzy, what do you mean? Hey.
Threesome ya last time ilikuwa imeweza mbaya.
Ati,
Kwanza the way you were sucking my dick.
excuse me?
Kwa head game na kuanga fiti, that's your wife.
You need to explain something to me.
What is it, babe?
You need to explain something to me.
What is it?
Something is not right. No. Too much for me. It's too much to handle. Baby, you, the honesty I gave you. Yeah?
Na Kenya wewe umeleta hapa alafu una nini
Ah, sasa
Achana
hapa?
ngoja, ngoja,
udem.
Ni nini wewe?
niwachane wewe. Ah, ngoja, wachana na mimi
Niachilie,
Achana.
nini?
niachilie, niachilie.
Achana udem.
So unataka kunigoja?
Utatoka hapa, utatoka.
So I'm not the owner of the house.
Kona Bwana Eric, kwani nimekosea ku
I'm not. Excuse me. Excuse me. Can you cool down? Are you the one in charge of this house?
No.
Eh?
No.
Babes, sasa imekuwa ni mchezo wa tic tac tic tac, eh?
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.
So Branis, unajua tukiwa kwa barabara kuna kitu moja ningetaka uelewe. Mi sikuwa nawajua na mimi hatujuani na wewe. But sielewi unasema ati nikusaidie na tukiwa kwa barabara ulikuwa unaniblame unasema ati hizo messages mimi nimeandika. Utasaidiwa aje na bado unadanganya?
Ndio maana nimekuita kwa nyumba, angalau tuongee. Uangalie mahali penye unaweza nisaidia, borake tu bwanangu arudi. Hiyo tu.
Okay, unataka kusaidiwa kwa aina gani? Bwanako amekupea opportunity, you explain everything. Umemwambia mtakuja kuelezea kwa nyumba, your husband ameenda wapi? Juu simuoni kwa hii nyumba.
Kwa saa hizi hayuko, ametoka, lakini kwenye ameenda hata mimi sijui. Ametoka tu, kwenye ameenda sijui.
Okay. Hizo messages zilikuwa za nani? Nimesikia ukisema ati mimi nimeandika. Ni mimi nimekuandikia hizo messages? Tuongee tu kweli.
Haujaandika.
Ni huyo Stacy mwenye ulikuwa unasema ni zake?
Si zake, ni zangu.
So hizo messages ni zako? Mbona ulikuwa unadanganya ukiekelea watu wengine? You are putting blame on other people. Si mtu akikosea mtu husema ni zangu, at least unaomba msamaha, lakini unakosea na bado unadanganya. How can you solve a problem in another problem?
Ndio maana nimekuita kwa nyumba, angalau nisaidie kumuongelesha, nimwambie ukweli, anisamehe, tuendelee na maisha.
Ni ukweli gani hiyo? Juu tukiwa kwa barabara umesema unaniharakisha, unaniambia unaniingia kazi. Unafanyanga kazi gani?
Mimi hakuna kazi yenye mimi nafanya na sitaki nikudanganye. Kazi yenye mimi hufanya ni hiyo kazi yenye umeona tu hapo kwa SMS.
Ngoja. Hakuna kazi yenye unafanyanga?
Hakuna kazi nafanya.
Na bwanako nikimsikiza alikuwa anasema vizuri na kusindikisha uende kazi. Yeye anajua unafanya kazi gani?
Yeye anajua nafanya kazi hospitali.
Wewe ni daktari? We? Hey, tu ye. Ama ulikuwa daktari sahii kazi kaisha?
Nilikuwa daktari hapo nyuma, lakini kazi ikaisha na sikutaka kumwambia kazi imeisha.
Ni nini ulifanya?
Ni story tu za kazi.
Are you sure wewe ni daktari? Daktari wa nini? Unatibu nini?
Si mimi ni daktari.
Niambie ukweli, unatibu nini?
Mimi ni daktari sana.
Macho yako inadanganya wewe si daktari. Wewe ni daktari wa nini? Kama daktari wa mifugo, wewe ni daktari wa watoto, watu wazima, ama unatibu ndoa? Kama if you want me to help you, you have to speak out. You have to talk the truth. Juu Branis, hakuna vile naweza kusaidia ukidanganya bado. You have to talk the truth, tuone mahali tunaweza kusaidia. But if you keep on lying, uongo hakuna mahali itakupeleka. Wewe ni daktari?
Hapana.
So wewe si daktari. Bwanako anajua wewe ni daktari. So all this time umekuwa ukifanya hiyo kazi yenye tumeona kwa simu yako.
All this time nimekuwa nikifanya, hata tukikutana na yeye ni hiyo nilikuwa nafanya.
Hizo 2 years umekaa na bwanako unafanyanga hiyo kazi? Okay, hiyo kazi iko wapi? Na hiyo kazi inalipa pesa ngapi?
Huwezi nini pesa yenye inalipa, lakini ni pesa yenye kidogo inaweza ni sustain, inaweza nishughulikia mahitaji yangu 1 2 3 at least inaweza pata.
Hiyo, okay, location ya hiyo kazi iko wapi?
Location. Usijali kuhusu location. Ni wenyewe tunajua vile tunatafutana, tunapatana.
Mnatafutana, mnapatana. Okay. Acha mimi nikuelewe kama msichana. Nini kikuvutia ujipate tu Such environment ati in short hiyo ni kama kujiuza. Sijui kama ni kujiuza ama ni free juu threesome. Mbona uende threesome na uko na bwanako? Nini kilikupush to a point unafanya threesome huko nje? Na kama ungetaka threesome, si mtu uongee na partner wake. Mnasikizana, kama ni sawa ni sawa, mnafanya nyinyi wote. Mbona uende kufanya peke yako?
Kisuzi, kusema tu ukweli, Kenya ilifanya niingie kwa hii kazi ni venye bwanangu alirudi, alikuwa na kazi, kazi karudi kaimwishia. Venye kazi ilimwishia akabaki kufanya hutu tuvibarua tudogo tudogo. So hutu tuvibarua hatungeweza kulipa rent, chakula haingewezekana. So ilinibidi nikarudi nikajiingiza kwa hiyo kazi. Alirudi akauza vitu kwa nyumba, nikabaki venye nyumba unaiona venye iko hivi.
But mimi naona nyumba iko sawa, kuna kitu sioni.
Kulikuwa na vitu mingi sana hapa, fridge ilikuwa pale hakuna, TV ilikuwa pale hakuna. Kulikuwa na vitu mingi sana.
So ni kuuza mliweza.
Vitu zimeuzwa. So unaona hata hakuna meza. Meza aliuza tu juzi. Hata hii ilikuwa ikuje ichukuliwe leo.
Okay.
Na pia alikuwa anapiga hesabu auze mpaka kiti.
So, okay. According to my understanding, unafanya hizi vitu juu it's like hutaki vitu muuze vitu zenu za nyumba. Bwanako, so wewe ndio the head of the family in short.
Sitaki endelee. Ni kama mimi ndo nashughulikia kila kitu.
Bwana hayuko kazi.
Hayuko kazi.
Okay, hayuko kazi. Mbona mngekaa chini mdiscuss, mwambie iko hivi na hivi instead ya kwenda kujiuza? Na ukienda huko upate ugonjwa. Huko mnatumianga CD ama mnajipimanga?
Ni ile najaribu kujiprotect nisipate ugonjwa.
Mnajipimanga?
Tunajipima wakati mwingine, saa zingine hatujipimi, tunatumia protection.
Okay, when were you planning to tell your husband that mi si daktari, mimi nafanyanga hii kazi? Were you planning to tell your husband ama hii kazi ulikuwa unasema mimi bora tu naimboka, wacha tu nichape mboka?
Sikuwa na mpango ya kumwambia.
Huko na mpango ya kumwambia? Na hii kazi plans zako ni uifanye mpaka lini? Okay, umesema fanya for how many months ama years?
Nimefanya for more than 2 years.
More than 2 years. Hujapata savings at least uanze biashara?
Bado. Huwa nikipata kidogo ndo na settle nayo bills, pesa inaisha hiyo.
Is that your dream job ya kujiuza?
Hapana.
Jesus Christ. Okay. So unajiuza juu bwana hayuko kazi. Bwanako sahii akaweza pata kazi, unaweza acha hiyo kazi yenye unafanya?
Bora kitu ikuwe yenye inaweza ni lipia bills, kunifanyia kila kitu, naweza acha.
But hiyo time yenye tukiongea na nyinyi ulisema bwanako alikufanyia 1 2 3. Okay, alikuwa stable job. Ni kumaanisha kazi imekuja kuisha baadaye. Imekuja kuisha baadaye after mmesettle na yeye.
After tumesettle ndio iliisha, hata tu ikukaa sana.
Haikukaa sana. Okay, whatever you have said, what if your husband comes here? Can you repeat the same same words akiwa?
Hiyo ndio ukweli. Nisaidie tu kumuongelesha arudi asiende na kuomba.
Okay, kuongea tunaweza ongea, lakini kuongea yako sometimes napata uko na uongo, sometimes unaongea ukweli. So sijui ukweli wako umefika wapi, uongo umefika wapi.
Hiyo sasa nimekuambia ukweli, hakuna uongo.
Okay. It is a threesome. Nini kilikuvutia ujipate that situation ya hata kama ni okay, hata kama ni kuja siujiuze na mtu mmoja, watu watatu. Watu watatu na uko na bwana, si uko na energy mingi kama hiyo energy unatoa wapi?
Si ati niko na energy, ni ile tu najaribu kutafuta angalau nipate venye naweza jimudu.
At least ujimaintain. Sasa ukifanya huko threesome kwa kitanda huku bwana mnaguzananga kweli?
At least nijimaintain. Siwezi guzana naye kila siku.
So what's as the excuse huwa unampea? Juu yeye of course yeye hafanyi threesome.
Wakati mwingine si anaelewa, labda naweza kuwa nimechoka. Ama siko tu sawa. Ama saa zingine namdanganya niko periods.
Okay. Sawa basi, if You want your marriage kusimama. Yeye akisema atakuforgive, yeye akikubali kukusikiza, me I have no issue. But ile kitu naweza kwambia, mtu afanyangi hivyo. Hata kama ni shida zinakupush to that wall. Kazi ni mingi. Kazi ni mingi, ni vile watu wataki kufanya. Juu kama unasema hiyo kazi hailipi vizuri, si ni kweli? Kama umefanya more than 2 years, kama ingekuwa inalipa vizuri, unafaa kuwa na biashara yako. Ni kweli.
Ni kweli.
So your husband akisimama hapa, musikizane, utaacha hiyo kazi or you will continue doing that job?
Nitaacha.
Useme utaacha ati juu bwanako hayuko hapa. Ujue bwanako akikuja hapa itakuwa it's another thing. Mi sitaki useme okay, juu nimeexposiwa, then I want to leave this job. Juu nimepatikana, ninaacha hii kazi. Hii kazi ni kama sigara. Huwezi amka asubuhi ama pombe useme, ah, mimi by the mahali imefika nimeokoka na sitaki kuvuta sigara. Hii kazi, what if you are connected mentally, emotionally, na bado unaona okay, if you have,
Hey. We bado huko eh? Haya. Oh. Haya. Naona umekuwa na ni anaitwaje? Presidential advisor. Huyu ndio presidential advisor ama
Babe, si advisor.
ni nani?
Huyu anaitwa Suzy.
Si tumekuwa na wewe pale kwa barabara sasa.
Najua tulikuwa na yeye. Sasa yeye ndiye amekuwa advisor.
Si advisor.
Eh.
Huyu ni Suzy nimemuita.
Sasa Suzy ndio mwenye nyumba sasa.
Sio mwenye nyumba.
Mimi si mwenye nyumba. Suzy ndio mwenye nyumba.
Hapana.
So I'm not the owner of the house.
You are the owner.
Kwana Bwana Eric, kwani nimekosea ku
I'm not excuse me, excuse me. Can you cool down? Are you the one in charge of this house?
No.
Eh?
No.
Babes, sasa imekuwa ni mchezo wa tic tac tic tac, eh? Eh? Ati Suzy sasa ndio anakuwa yeye ndiye anakuwa advice venye after messages zote umeni?
Mimi hakuna kumuadvise na muadvise.
Na ujue hiyo story sijasahau.
Hakuna kumuadvise na muadvise.
Ujue hiyo story sijasahau. Na kama unadhani nimesahau hiyo story, we hata leo sijui venye tutakaa na wewe hapa leo.
Bwana Eric, unaweza nisikiza tafadhali?
Yaani
Mi si advice wake, si advisor wake. Ni ameni request tukuje tuongee hii mambo. Tuone ni nini tunaweza fanya, kama unaweza solve the case between you two. Juu amesema amekuogopa kukuongelesha ukiwa peke yako.
Ati yani Suzy, I cannot imagine 2 years nimekuwa na wewe, two good years nimekuwa na wewe nikikutrust, and then all of a sudden napata messages zingine sijui za threesome, sijui tensome, I don't know what, baby, hi dear, kwani una dear wangapi? So inakaa mimi sikutoshelezi, si ndio? It means you're not satisfied with. Utosheki kabisa.
Hapana.
Uko na umbwakni mwingi sana wewe, uko na umbwakni wewe.
Babe, si nimeita Suzy tusuluhishe.
Sasa umemuita to solve nini? Na ukweli nishajua.
Okay, Bwana Eric, kuna details mingi your wife amenielezea, but naomba tu msikize kwa heshima.
Amekuelezea nini? Amekuelezea nini?
Branis, si tumesema tunaongea kila kitu. Ameniambia the whole thing, but before that ningetaka kujua wife yako anafanyanga kazi gani before hii yenye tumejua leo.
Si anafanya kwa hosi? She's a doctor by the way. Si anafanya kwa hosi?
Unajua hosi yenye anafanya kazi?
Mi najua anafanya kwa hosi. Na nikitoka nikimsindikisha najua na ewe na job.
Unajua
I know.
okay, anaendanga si ndio kazi, but mimi kama I have a partner tumekaa na 2 years, nafaa kujua the workplace. Umeienda hosi yenye anafanya kazi ama unajua hosi yenye anafanya kazi ama unajua tu ni hosi?
Sister, sister, usijaribu pia kuniletea wazimu. Unajua pia unanika unajaribu kuniweka hasira zingine. Unaelewa? Imagine nime trust mtu for 2 good years. So nikitrust mtu sinamaanisha na trust everything about her.
Hata job yake na trust. Everything I trust about her.
It's okay.
Unaelewa?
It's okay. Trusting it's okay, but there is no way unaweza niambia I'm a doctor na hujui hosi yenye nafanya kazi. Tuongee tu kweli. Hata kama ni kukuja na scrubs, maybe amesahau na mask kwa bag. Hosi ni gani? Amewahi kuambia ni hosi gani?
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.